Sasa mjomba, nataka nikwambie kitu ili uweze kutatua tatizo hata kwa njia ya udanganyifu tu, eh? Ni lazima uniambie ukweli ili nitengeneze uongo ambao utakaofanana na kile kilichotokea. Niambie, ulimpiga kweli Bi Hadija? Na kama ulimpiga, na ile mimba nayo ni ya kwako na unampenda, eh? Au uliteleza? Niambie, ulifanya makusudi?
Kwa ninachokipitia mjomba, hata nizungumze kitu gani bado nitaonekana nadanganya tu, maana hakuna mtu yeyote mwenye imani juu yangu.
Mjomba, naomba unisikilize kwa makini. Hapa mimi sizungumzii imani uliyoivunja wewe mwenyewe. Mimi nachotaka kujua ukweli uliosababisha hili tatizo. Swala la imani litakuja baadaye. Sijui unanielewa mjomba?
Nilichokifanya mimi ni kushindwa kuidhibiti tamaa ya kiume iliyotokana na uumbaji, hasa pale mwanamke atapopita mara kwa mara machoni mwako na kushindwa kushusha macho yako chini na kuruhusu hisia ikuongoze.
Sasa hapo mjomba, nimekuelewa. Wewe uko sawa, lakini kawaida kibinadamu hauko sahihi. Inapotokea kushindwa na hiyo tamaa, yani ni bora zaidi akushinde mtu aliyeko mbali na siye wa karibu yako, eh? Na nachojua mimi, pua hizi huwa zinanusa harufu iliyo karibu na sio ya mbali mjomba. Hey. Mjomba, eh. Shangazi
Atakuwa ni yeye.
Kamue.
Mjumbe.
Tania. Tania.
Karibu. Umefuata nini hapa?
Nakufuata wewe Tania.
Mimi nani yako?
Maana hiyo umesahau.
Nikumbushi.
Kama kuna kitu nimekukosea, ni bora tu ukaniambia. Maana tunajifunza kutokana na makosa. Na kama huna imani na mapenzi yangu kwako, niambie nifanye nini ili niweze kujenga imani katika moyo wako?
Imani? Imani bila matendo inakufa nafsini mwako kwa kushindwa kuishi kwenye kile unachokiamini. Maana wewe imani yako ni dhaifu.
Nashindwa kuelewa unamaanisha nini?
Kwa hiyo imani yako inakutuma Tania anakupenda?
Hapana, sina uhakika.
Ushapata majibu kwamba hauna uhakika na unachokiamini. Hakuna mapenzi hapo, na wewe kazi yako imeshaisha.
Kazi?
Na ile siku ya gesti ndio ilikuwa kipimo chako.
Mjomba, asiyekubali kukosea maana yake haiko tayari kujifunza. Na kawaida ya sisi wanadamu, sifa zetu kubwa kukosea, sababu tu ya udhaifu uliomo ndani yetu.
Nikikutazama macho yako naona moyo wako jinsi unavyotatalika na maumivu makali ulionayo ndani ya kifua chako mjomba. Lakini kwa nini mjomba?
Mjomba, hakuna kitakachofanyika ambacho kinaweza kubadili msimamo wangu.
Sawa. Na hakuna kitakachofanyika kurekebisha kilichotokea, kwamba sio kosa. Cha kufanya mjomba, msamehe mwenzako ili tu muendelee na ndoa yenu, kwa sababu kilichotokea sio bora kama ndoa yenu.
Najua mjomba, lakini sio kila kosa linahitaji msamaha. Kosa jingine linahitaji kufanya maamuzi ili uweze kutoka kwenye kifungo cha minyororo ya maumivu. Najua wanaume wameumbiwa tamaa, ndio maana huponzwa na macho, lakini hakuna kitu muhimu maishani kama kumheshimu mke wako ambaye umemchagua kwa sababu yeye ni bora kuliko wanawake wote uliwahi kuwaona katika macho yako, hata kama ana udhaifu kiasi gani, kwa sababu sisi ni wanadamu, hatujakamilika. Lakini mjomba, alichokifanya mwanao cha kubanga, kusaisha udhaifu wangu tena kwa mdogo wangu wa damu, huko ni kunizalilisha. Ni bora angeenda mbali kabisa huko. Kwangu ingekuwa ni kama heshima na ingebaki tu kwenye hisia, lakini si kufanya mbele ya macho yangu. Ah, wanaume. Ila ndivyo mlivyo mjomba.
Nakuelewa sana, lakini mimi imani yangu bado iko pale pale kwamba wewe ni mkubwa na mwenye nguvu ambayo unaweza kulimaliza hili tatizo na unaweza kulitatua. Hebu jipe muda kwanza. Tujipe muda na mimi nipo na wewe pamoja saka.
Nakupenda sana, uwepo wako kwangu ni faraja.
Nilikuwa naisubiri hii siku kwa muda mrefu sana kwenye maisha yangu.
Uwepo wako
Kila mwanga ulipoikaribisha giza, niliiota hii siku.
kwangu ni faraja.
Macho yangu yalikuwa yanatamani kuona tabasamu lako kwa karibu zaidi na sio hasira.
Penzi lako linanipa nguvu, linaniondoa kwenye giza. Kila nikiangalia maisha yangu.
Hivi nyinyi yaani ndio mmeshindwa kabisa kuyamaliza na mlipana wenyewe eh? Alafu wewe ungesubiri wengine warudi, alafu ujue nani amevunja fagio lako.
Haswa hata mimi nilimwambia mjomba, subiri wenzetu warudi tujue nani amevunja fagio.
Kwa hiyo we Rashidi, haya wapi saizi?
Nakuja sio muda mrefu dada.
Rashidi, hujapona vizuri wewe, alafu umeanza kuzurura. Mimi mwenyewe saizi na mitoko yangu jamani, nataka kutoka. Haya we nengeneka. Alafu wewe Zuna, wewe unaonekana wewe ndo mkorofi wewe. Wewe ufagio wako unauza bei gani?
3,000.
Ani 3,000. Haya. Kama hata 2,000. Hiyo buku hapo utaiongezea mwenyewe. Yaani hapa kuna kesi zinakuja, unaweza kujikuta unachanganyikiwa kabisa. Unaweza kaja hapa mwanamke anakuja analalamika, "Oh, mimi mume wangu anipi nyumba." Ukimuuliza mume anakwambia, "Ah, mimi mwanamke siwezi kushiriki naye tendo kwa sababu mchafu. Nikimsogelea ananuka mdomo. Haogi." Haya, mwanamke ufanye usafi wa aina yoyote kwenye mwili wako. Huyo mwanaume anakaa anakusubiri wewe, anakusubiria nini?
Asioenda kutafuta mwanamke mwingine. Haya, nanyi fanyeni muende, mimi nataka kutoka sasa hizi.
Nayapitia mengi
Asante.
Ya, karibu tena.
mjumbe huyo, yani kila siku vurugu mjumbe huyo, yani kila siku kesi mjumbe huyo, mambo kwake sio mepesi mjumbe huyo, wananchi valangati na yeye.
Wakisema nashinda kumaliza.
Ah, mjomba. Niambie. Mwafaka ni nini?
Msimamo wake uko pale pale wa yeye kutaka talaka.
Mjomba, unajua ataondoka yule.
Ukimpa talaka ataondoka, lakini mimi kwa maono yangu simuoni muondokaji.
Na unamaanisha nini mjomba?
Moyo wake umejaa na hisia za maumivu makali, eh? Lakini baada ya muda tu zitakwisha, eh? Kwani yeye kwa maisha ya ndoa ni muhimu zaidi kuliko ni kitu chengine chochote kile.
Mjomba, unachokisema ni kweli?
Halo. Chumba kipo? Kipo, cha kiza au cha umeme? Basi poa, nisubiri hapo hapo nakuja. Nakuja. Mjomba.
Naam.
Ngoja sasa mimi nikasake riziki. Haya yataisha mjomba.
Au sio? Sawa.
Sawa.
Haina shida mjomba.
Leo usiku kuna jambo tunatakiwa kulifanya.
Jambo gani hilo?
Kuna ukweli tunatakiwa kuujua, na ni mtu mmoja tu ambaye anaweza kutufanyia hiyo kazi.
Nani huyo?
Odi.
Karibu.
Nakupenda sana,
Wewe una shida gani?
uwepo wako kwangu ni faraja.
Mbona unijibu? Unanitia wasiwasi ujue.
Nakuhitaji wewe, ndio sababu ya furaha.
Nilikumisi.
Asante.
Unajua kujali, unatambua thamani ya mwanamke. Penzi lako linanipa nguvu, linaniondoa kwenye giza. Kila nikiangalia maisha yangu, naona mwanga kupitia wewe. Nakupenda sana, uwepo wako kwangu ni faraja.
Atakuwa ameenda wapi Rashidi? Ah, huyu atakuwa ameenda kwa Tunda huyu. Hii safi. Atakuwa kaenda kwa Tunda.
Usaliti chanzo cha chuki na vita ya ndoa, na ndoa bila uvumilivu huvunjika bila huruma. Na kupenda japo umekuwa mwiba kwangu kila siku. Nakupenda sana. Penzi lako linanipa nguvu, linaniondoa kwenye giza. Kila nikiangalia maisha yangu, naona mwanga kupitia wewe. Nakupenda sana, uwepo wako kwangu ni faraja. Nakuhitaji.
Ah, michalazo. Vipi kaka, naona umepumzika kufanya kazi.
Siku moja moja sio mbaya, ila najiandaa hapa niende kwa sisa nikapate chochote kitu.
Oa kaka, ili upumzike kwenda kula kwa dadako kila siku.
Yaani kama ndoa zenyewe ndo zipo hivi, mi bado nipo sana. Vipi lakini shemeji anasemaje?
Ah, shemeji yako bwana akaendelea kusimamia msimamo wake ule ule, ila mjomba akaja kuzungumza naye na alichoniambia kuna mwanga kauona.
Ah, mjomba Balo.
Mm.
Sasa rafiki yangu za kubanga, kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani hicho?
Tania ananivuruga sana moyo wangu, yaani ananitesa sana.
Tania? Tania yupi
huyu? Huyu mtoto white.
Huyu mtoto wa Kitanga?
Mm.
Sasa ndugu yangu, upo kwenye mahusiano na yule mtoto muda wote huo na huniambii eh? Yule mtoto jau sana.
Namtaka nini? Unamaanisha nini?
Unajua wale watoto wako Tania, Janet na Ayana. Inasadikika hawa watoto ni wachawi kinoma yani.
Mm. Wewe umejuaje?
We kama uniamini, nenda kamuulize mzee wa taarifa kwa umma.
Mino.
Mm.
Kwa hiyo imani yako inakutuma Tania anakupenda?
Hapana, sina uhakika.
Ushapata majibu kwamba hauna uhakika na unachokiamini. Hakuna mapenzi hapo, na wewe kazi yako imeshaisha.
Ndio maana.
Mm. Kaka, Umeisha. Mm. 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 Ah.
Penzi lako linanipa nguvu, linaniondoa kwenye giza.
Mtume Yesu, nani buja duku nani wewe?
Mzee wa taarifa kwa umma. Tunataka taarifa moja tu. Nini kipo kati ya Tunda na Rashidi?
Nani? Waduku? Duku amka! Duku, Janeti huyu unamwona? Janeti alikuwa hapa.
Wewe umeanza maengi yako. Buja aliwahi kuniambia kwamba wewe unawesekaga usiku.
Duku! Duku! Mimi silali tena hapa. Sijui nikatafute mkaa niweke kwenye mto. Maana isho ishakuwa dipu.
Inauma lakini haina budi, machozi yakitiririka, haki lazima ibaki hai. Hey, mjumbe, usifumbe macho. Hey, mjumbe, sheria ifuate mkondo wake. Tena mjumbe, tetea haki zetu, na sisi tutatii sheria bila shuruti. Lakini mjumbe, ukizinua utajua nguvu ya jamii unayoiongoza.